Singida ni sehemu ambayo iko katikati mwa Tanzania. Ina maana sisi tuliokuwa hapa leo, Tanzania nzima imeangalia hapa. Singida imeidhinisha miaka 60. Miaka 60 ni mingi sana. Mtoto anazaliwa mpaka anaanza kuzeeka. So kuwa kwenye nafasi tu ya kushiriki kwenye haya maadhimisho ya miaka 60 ya Singida, hiyo peke yake kwangu mimi ni gift, na nadhani hii gift imetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio yuko mstari wa mbele sana kuwapa vipaumbele wasanii kwenye kila mikutano ambao wanaenda. So nafikiri ni kitu kizuri kupata nafasi kushiriki. Yes.
Lakini kwenye miaka 60 game ya Singida unaionaje kwenye muziki?
Sijapata kusikia mwanamuziki yoyote kutoka Singida kikweli, labda kama nitakuwa nimepitiwa nini, lakini natamani kuona kila mkoa kunatoka wanamuziki. Kwa hiyo Singida nafikiri itafika time yao. Atatokea mtu atawakilisha Singida vizuri kama ambavyo wametokea kina Rayvanny Mbeya, kina Dogo Janja Arusha, Maarifa Kibaha, Kasimu Mganga Tanga. So tunataka tumtaje na huyo mtu ambaye anatokea Singida.
Nini siri kwanza ya kudumu kwa muda mrefu katika game ya muziki?
Mimi sioni kwanza kama nimedumu muda mrefu. Mimi naona kama muda wenyewe bado kabisa, kwa sababu mziki bwana hauna umri, hauna, yani sio kama labda mpira wa miguu ukifika mechi fulani haupati usajili. Mziki unaweza ukaimba huku umekaa kwenye kiti umezeeka nini. Kwa hiyo mimi mtu akiwa anasema nini siri ya kukaa muda mrefu, ili swali linakuwa lina ukakasi sana kwangu, kwa sababu mimi sioni kama nimekaa muda mrefu. Yaani naona kama bado natakiwa kuendelea kufanya mziki mpaka pale nitakaposhindwa kutamka neno lolote, lakini niko tayari kufanya mziki hata nikiwa nimekaa chini. Yes.
Game ya sasa hivi imebadilika na watu wamekuwa wakienda na upepo wa aina tofauti. Sasa hivi ya mapiano ndio inayoshika kasi. Pengine utarajio kuna uwezekano wa kuingia kwenye aina ya hiyo ya muziki?
Mimi si upingi mziki wa mapiano, kwa sababu nadhani ndo watu sasa hivi wanaupenda sana. Watu wamechagua aina hiyo ya mziki. Na hii ni namna ambavyo sometimes dunia inataka. Unajua kunatokea kitu kinakuwa kinapendwa. So waache watu wakipende, waache watu waenjoy. Lakini nafikiri hii ni aina ya ile miziki ya msimu. Itafika time itaondoka. Tushakutana hapa kati na miziki kibao tu ya kutoka mbali huko nini, lakini inakuja time inaondoka. Bongo Flava bado inabakia kwenye nafasi yake. So wanaofanya mapiano nafikiri hii ni nafasi ambayo wamechagua kwenda nayo. Nafurahi kuona na watu pia wameipokea, tuwapongeze. Lakini ni mziki wa msimu. Mimi bado sitokuwa tayari kufanya mziki wa mapiano, ila na enjoy nikiona watu wanafanya mapiano.